Naam.
Mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika hapa, Simba mnaondoka na ushindi wa mabao 4-0.
Naam.
Hiki ndio kitu ambacho mlikuwa mnakisubiri kwa muda mrefu sana. Katika zile mechi mbili tatu zilizopita zile 1-0 1-0, Simba ilikuwa inakoma wapi hasa? Leo tunakuja kushuhudia idadi kubwa mabao 4-0.
Tulikuwa tujui tunakwama wapi, ndio maana tukatoa ushauri na tukatoa maoni kwa uongozi wetu na timu, lakini tunashukuru sana uongozi wa Simba una weledi wa hali ya juu. Uongozi wa Simba wanaamini sana washabiki wa Simba ni watu wa hali ya chini na watu ambao pesa zao ni za kuungaunga hadi kuja uwanjani, lakini ndio mashabiki ambao wana ustaarabu na uvumilivu. Kwa hiyo ukiwa shabiki wa Simba mpaka anaongea ujue vishampika hapo. Watu wa Simba ni watu ambao wanakaa mbali sana. Kwa hiyo kuja uwanjani afu ushinde bao moja, kwa ni wenzetu upande wa pili wangetoa paka maua wangepokea, lakini sisi bana ushinde bao moja boli halitembei. Ushindi wa leo ni mzuri na ni mkubwa sana, lakini za ndani kabisa ni ushindi ambao zawadi kwa Simba wa upande wa pili aitwa GSM, bosi wa Yanga ajita Simba. Kwa hiyo tutampa hizi bao nne kwa ajili ya birthday yake. Kazaliwa leo, mimi nimezaliwa mwezi wa tarehe 25. Huu ni mwezi wa Masimba Simba. Kwa hiyo sisi tutamzawadia hizi bao nne na hat-trick ya tajiri wetu, mchezaji ambaye mwenye hela nyingi, mwenye vitu vingi, mwenye mafanikio mengi, John Raphael Bocco. Lakini ndio mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa sana. Kama unataka kufika mbali, mwangalie Bocco. Mtu ana nidhamu, lakini ni mtu ambaye ana hekima sana. Anajua maumivu ya timu, anajua maumivu ya mashabiki, na ni mtu ambaye anaamini sana kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu. Lakini alikuwa shule kusoma, kasoma leo kaingia, kapiga hat-trick ambazo ni za nzuri na zilizonyooka, sio za mchongo. Sio ile mtu anafunga goli beki ana chuma mwingine anampisha. Hizo goli sisi hatutaki, na tuambie tu wenzetu kwamba timu ya Simba ni kubwa sana na akifunga huyu anafunga huyu. Sasa leo bwana
Anacheka.
mwamuzi bwana alikuwa na kazi kubwa sana. Watu wametumwa wapige rafu za nguvu, watoe watu nje, wamefanikiwa. Tuna majeruhi wengi sana. Lakini Simba tuna watu ambao wameumia uwanjani kwa maagizo ya watu. Tuambie tu ni mpira, na sisi hatuna pa kuongea zaidi ya kuambia tu watu ni mpira, cheza mpira. Lakini wape tu onyo, ukiwa ni shabiki wa Simba, mechi ya Yanga usije. Ukipigwa ni juu yako. Nimeshakwambia. Kwa sababu wenzetu hawajui mambo ya fair play. Leo hii nje upande wetu wa Simba wanakaa watu wa Yanga wanaenjoy, wanacheka. Sisi tuko fresh. Sababu kwanza ni watu wa mjini, ila pili sio wa shamba. Ila tatu ni watu wa sport, tunajua kama ni sport. Kupenda Yanga sio dhambi.
Isa, wakati unakiona kikosi cha Simba pale kwenda kuanza zile dakika 90 ukaona jina la John Raphael Bocco, kitu gani ambacho kilikujia akilini haraka haraka wewe kama shabiki, kutokana na kutocheza michezo kadhaa, lakini leo hii mwalimu kamwanzisha katika kikosi cha kwanza?
Kwanza nilijua leo kuna utulivu wa hali ya juu. Unamuona pale, unamuona Chama, unamuona Okra, unamuona Fili, unamuona Kanuti Mtimkavu, Mzamiru, unamuona bana, nikaona sasa leo mbona leo balaa sana. Lakini nikasema mbona huko nje sio ni Banda. Simoni Sako vipi? Huko ndani leo inakuwaje kama watu wakiumia? Lakini leo Simba wametusurprise sana sisi washabiki kiukweli, tusi wanafiki. Yaani leo dakika 10 tu tuna sweat. Uje material ya jezi, material ya jezi hii ujue ni material ya jezi ni nzito.
Choka kushangilia.
Kwa dakika 17 mtu usweti. Sio tu uko uwanjani afu material yetu unasikia baridi. Ndugu yangu timu ndugu yangu itakuua. Sisi tushazoea, ndio hata leo hapa Bocco na nipe mpira wangu.
Naweza.
Nipe mpira wangu bwana.
Mwembe wa uani.
Ni maana tunasema sisi bao nne hizi ni zawadi za birthday ya GSM Simba.